Maana sasa si mnanichezea, mnajua tunaenda kanisani, mchungaji anaweza kukagua simu saa yoyote. Kuna mmoja ndio alikuuliza, "Ewe sasa wewe simu yako anakagua, leta simu yangu hiyo. Fungua WhatsApp, fungua kwenye message. Fungua WhatsApp, fungua message. Fungua hapa, soma nataka kusoma.
Washukuruni wote muliohusika
Kuna faragha zingine na wewe simu yako anakagua. Unayetaka kukagua simu yangu ilikuwa pale.
toka hai jela
Ona message zote zilizoko kwenye simu yangu, ona majina, ona message, ona vyote niviandika.
gereza
Imeandikwa nini? Ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni tabia zenu, nuru ni maneno yenu, nuru ni mwenendo wenu. Kama hujamaliza tamaa, sepa, nenda kazini. Ni maruhusu kuoa, ni maruhusu kuoa hata kwa 300,000. Na kuambia nitasimamia harusi yako ukitaka. Siku unayotoa mahari ndio siku nitakayokufungisha ndoa.
bado niko hai.
Jana kina Yohana Njombe kule wamefungisha ndoa, wameoa. Yupo pale Yohana na mke wake
Wa Bwana wafurahia na kushangilia kwangu, na waliochukia na kutukana kwa sababu
Makoga kule. Mke wa Yohana huyu aliyekaa mbele hapa, huyu hapa aliyekaa mbele hapa.
mimi na nipendo
Wameoa jana, jana harusi imefungwa. Hao hapo wamekaa pale. Kuna shida gani? Nimeamuru kama unaishi na mitamaa, oa, olewa.
kule mahakamani niliona vile
Unajua pengine ndoa process ni ngumu, sijui na nini. Mimi nimerahisisha. Ndoa ina baraka zote. Siku unayoenda kutoa mahari, unayoenda kutoa mahari, siku hiyo hiyo mwite na kaka yako na baba yako na ndugu yako, twende tunamtuma na zawadi au Alexia au Robati au Amoni, tunamtuma. Mnapofika kule mmetoa mali, mmekabidhiana, imeisha, mmeshakubaliana. Hapo hapo tunaanza kuwaombea baraka, wazazi wanakupa mikono, mnatoka hapo nyumbani.
nilisema kwenye Facebook, YouTube na TikTok.
Siku nakuja Jumapili hapa na shati ya kitenge, mwingine ameshona kitaifa, mmeshametisha. Mnapofika hapa ndio tunawapitisha mbele, tunawatangaza mbele ya kanisa, tunaomba kwa ajili yenu. Kama kuna mtu ana zawadi, anakupa na zawadi. Mkitoka hapo maisha yanaendelea. Nimetangaza ndoa rahisi kiasi hicho. Kunguni wewe ukae ili kanisa unazinizini kama mbwa za kilabuni, nitakuja kukutoa kwa lugha mbaya.
Najua wengi wenu mungejazana nyumbani kuja kuniona. Nejwani baba, mimi nina
Unayetaka vya mashera, jiandae, tutakufungisha, utavaa shera. Umewahi kuzini, amna cha shera jeupe, unavaa la krimu
mioyo ya watu wako. Asante, asante,
au jekundu au la papo.
asante, asante.
Huyo Dafroza anaitwa Floza, si hakuvaa shera, ndoa imekamilika leo, katokea kwa Yohana, wako wanamcha Mungu wanaendelea. Uliwahi kuzini? Ukisema tu sijawahi kuzini, tunawaita akina mama na manesi wanakukagua. Ukiangaliwa haujawahi, ulitengenezesha bikira, Yesu anakupiga. Kwa sababu nimesikia sasa hivi na bikira mnaziunda. Lakini kwa maisha yako unayofahamu, mimi nakupeleka mpaka kwa daktari. Nao manesi wakichunguza wakashindwa na kupeleka kwa bingwa, nithibitishie. Wale wako nidanganye, ndoa inafia hapo hapo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Usipoelewa kwa lugha ya upole, nayo lugha nyingine.
Cheka cheka kwangu na kulia kwangu msikugeuze na kudhani
Ya neno la Mungu.
nitabadilisha uelekeo wa imani yangu. Usidhani, usifikiri, usitazamie hilo.
Waende watoto wa
Imani hii imenigharimu mtoto.
na mama ye
Imani hii imegharimu maisha yangu.
wa machozi
Niko hivi, niliapa kwa hivi, na wote wanaonifuata sharti wajikane, wabebe msalaba, kisha wanifuate.
Magufuli
Sijakwambia uje tu ambaye hujawahi kuzinizini,
wakati wengi
lakini saa unapofanya commitment, tunajicommit, unajiweka kwamba mimi sasa niko pamoja na wewe, unajiungamanisha, nitatembea nyuma yako.
msaada wangu kupitia kwa watu umewahi kuwa faida kwao, lakini kwangu haijawa hivyo.
Hiyo saa umehesabu gharama.
Hata vyombo vya habari vingi vimenyamaza. Muda hauwezi kutosha kutaja mmoja mmoja kwa jina lake.
Zingine akili zenu zinawaambia mchungaji atabaki peke yake.
Asanteni wote
Kwani ulinikuta na nani?
kwa namna yoyote, wengine kuwataja majina.